Habari mpenzi mtazamaji wa TMC TV, ifuatayo sasa ni taarifa fupi kutoka TMC TV. Utakuwa nami Priska Kikoti. Mkurugenzi mpya wa Halmashauri ya Manispaa Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi amefanya kikao na watumishi wa Manispaa Temeke katika ukumbi wa Idi Nyundo, ambapo katika kikao hiko aliwataka watumishi kufanya kazi kwa bidii na ushirikiano ili kuifanya Halmashauri ya Manispaa Temeke isonge mbele kimaendeleo.
Na kuipenda kazi yako utaiheshimu, na ndiyo inayokuweka mjini, na ndiyo ukipita mahali wanasema yule ni mtumishi wa serikali. Uipende kazi yako ukijua ya kwamba umeandikwa kuifanya kazi kwa kizazi hiki. You are the ambassador of this generation and representing and making guarantee for another generation of activities. Yaani wewe nilisema, nilikuwa naongea Kinyakyusa cha wazungu. Kwa sema hivi, wewe ujue ni mtu muhimu sana kwa kizazi hiki, na unaandaa mazingira ya watoto wako na wajukuu zetu kuja kufanya kazi. Yaani wewe ni sababu ya kizazi kijacho kuja kupata kazi. Haiwezekani ukaishi haupendi kazi yako, unailalamikia kazi yako, huwezi kutupeleka mbele. Yaani wewe ni sawasawa nchi, yani gari tunataka tusafiri kwenda Kakonko au kwenda wapi, lakini wewe unatoboa tairi. Hatuwezi kufika. Ukiona una manunguniko mengi, na manunguniko mengi ni matokeo pia ya mapepo. Sasa inabidi ukaombewe ili tukuje kujoin na sisi tuendelee kufanya kazi. Kwa sababu hata kama posho yako haijatoka, haujalipwa, lakini unalalamika kana kwamba hiyo posho ikitoka utanunua ndege. Posho ikitoka kama hauna mipango inapotea. Love your work. Heshimu kazi yako. Na kama huoni umuhimu wa kuheshimu kazi yako, tutakufundisha namna ya kuheshimu kazi yako. Na utakapokuwa unajifunza, inawezekana utakuwa nje ya fence hii. Kwa sababu haiwezekani leo wakubwa wa nchi, Mheshimiwa Rais anazunguka usiku na mchana kuzungumza habari ya nchi yetu iende mbele. Mtu mwingine amerelax, anasema Mheshimiwa Rais ese anapiga kazi ese. Anayekwenda kupiga kazi kumalizia nani? Si ni wewe na mimi. Mtu DO wa sekondari au msingi, watoto wanafeli, hakuna hata mpango maalum aliyopanga. Alafu tomorrow then the next and the president and the directors, those are kids, those are the next wakuu wa idara, wakurugenzi, mawaziri, those are coming. Alafu uandae vizuri. Alafu nategemea nafasi uendelee kuwa nayo. Not with me.
Pia alisisitiza watumishi wote kuwa na nidhamu ya kazi wapo kazini ili kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi. Naye Bwana Thabit Masa kwa niaba ya watumishi wote wa Manispaa ya Temeke alimshukuru mkurugenzi na kuahidi kutoa ushirikiano na kufanya kazi kwa bidii.
Karibu sana Temeke, na siko hapa kusummarize. Tumekusikia na first impression is the last impression. Kubwa zaidi umezungumzia mifuko ya watu na umezungumzia kazi. Ni kuahidi mkurugenzi kwamba sisi watu wa Temeke ni wafanyakazi, tunafanya kazi na our organization culture ni teamwork and hard work. Ukipata muda wa kusikia sikia, tumekuwa tunaongoza ongoza majengo haya. Hili jengo limejengwa mwaka 2000, tulikuwa wa kwanza. Tumekuwa wa kwanza halmashauri ya kwanza kujenga lami. Tumekuwa halmashauri ya kwanza kujenga hospitali kubwa kama Temeke. Kwa hiyo kila kitu ni wa kwanza. Tumekuwa wa kwanza kuongoza kwenye mwenge. Mwenge unakagua miradi ya maendeleo, sisi tumeongoza mara tatu. Kwa maana yake sisi ni wa kwanza. Kwa hiyo kwa hilo kwa wa kwanza, mkurugenzi, tunakuhakikishia kwamba sisi ni wa kwanza, ila sasa labda ulivyosema huenda tukawa ni wa kwanza katika wale vilaza. Sasa wewe utatufanya kuwa wa kwanza katika magiant, na tunakuahidi kwamba spidi 120 tunaiweza. Baada ya kusema hayo, na kuahidi tena mkurugenzi, sisi tuko vizuri kama vile maua maua unavyoyaona na nini, na ukija karibu sana kwenye department zetu na sehemu zetu, tutakwambia changamoto zetu moja moja.
Kwa hiyo karibu sana, tunakushukuru sana, tunaamini wewe ulivyokuwa smart kwa muonekano, na sisi tutajitahidi, na sisi tuko smart kama ulivyotuona, na smart kwenye kazi na kila kitu. Asante sana.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika YouTube channel yetu andika TMC TV, pia katika kurasa za Facebook andika Temeke Manispaa. Langu jina naitwa Priska Kikoti. Kwa heri kwa sasa.